Alwatani bwana.
Alwatani huyo.
Salama, hali zenu? Marhaba, salama. Hali zenu?
Nimeambiwa kuna watu wengine huwa hoteli moja na ngoma mbili, kwa wanadanganya huyu bwana ili atoke.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyekiti wa Taasisi ya Mwanaharakati Bibi Siti Binti Saadi, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa mliohudhuria hapa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kutuwezesha kufika hapa kwenye shughuli yetu hii adhimu ambayo kwa kweli tuliiandaa kwa muda mrefu mpaka leo hii Allah amesaidia kuweza kufanikisha. Awali ya yote napenda kuanza kuitambulisha taasisi yetu ya Mwanaharakati Bibi Siti Binti Saadi. Taasisi hii ilizinduliwa mwaka 2014 kwenye sherehe za miaka 50 ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar. Lengo kuu la taasisi yetu hii ni kuelimisha, kutafiti mila, sanaa na tamaduni zetu zote zilizopotea na ziliyoko, basi kuzielimisha haswa kwa vijana wetu, vijana wenzetu, ili kuweza na wao kuzirithisha kwa vizazi vijavyo. Tumeipa taasisi yetu hii jina la Bibi Siti Binti Saadi, na ningependa kusema kwa ufupi tu kwa wale ambao labda wanalisikia tu bila kumjua hasa Bibi Siti Binti Saadi. Bibi Siti Binti Saadi alikuwa ni mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kurekodi nyimbo zake kwenye santuri kwenye miaka 1926, 27 na 30. Lakini tuna sababu tosha ya kwa nini taasisi yetu tukaipa jina la Bibi Siti Binti Saadi. Bibi Siti Binti Saadi alikuwa mwimbaji, kwa hivyo na taasisi yetu itahusiana na uimbaji. Lakini Bibi Siti kabla ya kuimba kulikuwa kuna nyimbo zake nyingine alikuwa akiigiza. Kwa hivyo taasisi yetu itahusiana na wasanii. Lakini Bibi Siti kama anavyojulikana alikuwa ni mfinyanzi, kwa maana hiyo itahusiana na watu wa kazi za mikono. Lakini Bibi Siti alikuwa ni mtu ambaye ni mwanaharakati na akipigania haki za wanawake na watoto. Kwa hivyo na taasisi yetu tumo katika kuelimisha haki za wanawake pamoja na watoto. Leo hii tumeandaa shughuli yetu hii kwa lengo kubwa ya kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga jengo letu hilo hapo niliona mbele hapo mbele yenu. Jengo hili litakusanya hizo kazi zote ambazo sisi tumezitaja hapo awali, na jengo hili tumelipendekeza litajengwa maeneo ya Fumba ambayo Bibi Siti Binti Saadi ndiko alikotokea. Kwa maana hiyo, leo itakuwa ni siku ambayo tunaamini yale malengo yetu tuliyopanga kwa muda mrefu yatakamilika, na inshallah tunaomba hivyo yatakamilika. Leo sio siku kuu ya mazungumzo ya kutoa historia, bali ni siku ya kuomba msaada wenu ili kutuwezesha kuhifadhi na kujenga sanaa na tamaduni asili kwa jamii yetu, hasa kwa vijana, ili tuweze kurekebisha tulipokosea. Kwa hiyo machache nadhani nimemfahamika kuwa bila msaada wenu nyote mliofika hapa, sisi wanataasisi hatutaweza kuifanikisha peke yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba Wewe ambaye ni mshauri mkuu wa taasisi hii pamoja na mzee wetu Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ndio mlezi wa taasisi yetu hii. Mchukue nafasi yenu katika kutuombea michango ya hali na mali kutoka kwa ndugu zetu walioweza kuhudhuria na hata wale ambao hakuweza kuhudhuria leo hii. Mwisho, nawashukuru wale wote waliotusaidia kwa kutuwezesha kufanikisha shughuli yetu hii, kwani bila ya wao tusingeweza kufanikisha shughuli yetu hii ya leo. Naomba niwataje na angalau wapunge mikono wale wote ambao wametuwezesha kuweza kumudu kuweza kufanya shughuli yetu hii ya leo. Kwanza ningeomba kuwashukuru kwa dhati shirika la bandari, shirika la ZSTC, shirika bima, ZSSF, Benki ya Watu wa Zanzibar, Zanlik na Melisha, kampuni ya uchapishaji. Lakini pia tunayo jumuiya ya Zingifuri ambayo pia wametuwezesha na wao kufanikisha swala hili, Zingifuri. Lakini salamu kuu iende kwa kipekee kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini ambaye pia alisaidiana na wafadhili wengine kutusaidia kuwezesha shughuli hii yetu ya leo. Kwa haya machache, waheshimiwa, Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa wageni waalikwa, tunakukaribisheni kwenye shughuli yetu hii adhimu na asante sana kwa kutusikiliza.
Na kwa mujibu wa ratiba, kinachofuata sasa ni burudani, chakula na uchoraji wa picha. Ni mtoto huyu mdogo na yuko hapa kwa ajili ya kutoa basi kuchora ile picha. Tayari anakabidhiwa makapeni kwa ajili ya kuonyesha sanaa hiyo. Ni binti mdogo tu. Wakati akiwa anachora picha, basi burudani ile taratibu iweze kumsindikiza.
Mgeni rasmi, viongozi, wageni waalikwa, kijana anachomalizia hapa ni picha
Ambayo punde tu Mwanahamisi binti Ali ametoka pale kuchora, lakini picha hii inaonyesha mlango wa Bibi Siti binti Saadi. Kwa hiyo ni picha hiyo iko hapo mbele, naomba uipitishe katika meza zote ili wageni wa
Okay. Natarajia tuanze kuinadisha na kiwango ambacho kinahitajika kuhakikisha jimbo letu hili zuri linalopendeza mbele ya macho yetu ni pesa za Kitanzania 2 billions, bilioni 2. Na kumradhi, na nitatumia lugha nyingine kwa sababu ya ahadi. We'll start the price with 1 billion, 1 million, sorry, 1 million, and we need 2 billion TZS. Make sure our cultural heritage building Zanzibar can be taken or something like that. So we'll start with 1 million TZS. Anyone who can please, mtu yeyote anaweza kuongezea thamani tafadhali. Wapi, naomba nione. Tumeanza na thamani ya pesa ya Kitanzania milioni 1. Milioni 1 tumeanza nayo. Wapi thamani itakayoongezeka? Milioni 2. Milioni 2. Imefikia thamani ya milioni 2. Wapi mwingine? Meza hii tuje hapa. Kiasi 5 million. 3 million. 3 million. 3 million. Anyone else? Okay. Nimeitwa huku, nimeona macho yalikuwa yananiita, naomba nisogee tafadhali. Okay. Till now it's 3 million. Can you add?
I don't want to compete with my comrade here. Let's make it 4.
Okay, 4. 4 million. 4 million. Did you accept it? Is it fine with you? 4 million. Let's check it. Tuanze katika meza hii, twende hapa. Yeah, he started with 3 and he said 4. 5 million here. Did you accept it?
There are more people.
Okay. Please.
We are one team.
Okay. Let me go in another place. Naona macho yananiita pia hapa. Kabla sijaenda, I'm coming at ZTE. Get prepared. Tuko na 5 million mpaka sasa. Can you please? Okay. Naenda katika meza ya ndugu Said Salim Bakhresa. Nakuja hapa sasa. Thamani imefikiwa milioni 5. Naomba nilete hii mic.
Milioni 6.
Thamani imefikiwa katika meza ya Bakhresa milioni 6. Na tunaomba tuibariki picha hii kwa ndugu Said Salim Bakhresa kwa thamani ya shilingi milioni 6.
Asante sana Saidi Salim Bakhresa na picha hiyo ambayo Ambayo inaonyesha eneo alilozikwa.
Na Azam Marine, Azam Marine kwa thamani ya shilingi milioni 6, 6 million.
Asante sana Azam Marine kwa kuweza kuinunua picha hiyo. Tunaendelea na mnada wetu.
Omba tena rais aiuze tena kwa mchango wa serikali.
Asante sana, asante sana.
Asante sana, asante sana. Haya, picha hii inanadiwa tena. Karibuni.
Thamani ya picha hii kwa sasa imefikia pesa za Kitanzania milioni 6, na kwa ridhaa ya Mheshimiwa Rais imerejeshwa tena kwa ajili ya kuweza kunadishwa tena, kwa maana sasa hivi thamani yake ni milioni 6. Naomba niweze kuona mikono kabla mimi sijaanza kuchagua hizi meza.
Wewe nunua.
Nakuja hapa milioni 6.5. Kabla sijaenda mbali, Sheikh Ismail, naomba, imefikia thamani ya milioni 6.5.
Yani wanai add value, si ndio? Unai add value, yani yule akatoa sita, nyinyi mnatoa zile za juu.
Sitaki kuondoka katika meza hii. Watu wa Benki Kuu, Benki Kuu mwa message huku nikaambiwa nifike katika meza hii, nimefika. Thamani watu wa Benki Kuu wamefikisha thamani mpaka sasa hivi milioni 7. Naomba kabla sijaenda mbali nirudi tena huku ambapo ilifikia milioni 5. The price is 7 million till now. So would like to anyone else to add? Okay, yes. Price till now 7 million. Would like to
7.5.
7.5 million. 7.5 million. Naomba nirudi huku kwa ridhaa watu wa Azam Marine waliipeleka kule kwa Mheshimiwa Rais iweze kurejeshwa na kuweza kubarikiwa tena thamani, na imefikia milioni 7.5. Narudi tena hapa. Okay, natumiwa message nyingine. Yes. 8 million TZ shillings. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, tuweze kubariki picha hii kwa Mr. Brian Pennyroyal for the price of 8 million. Mr. Brian,
Kwa hivyo itakuwa ni 14.
can you please come forward and take you.
Ambapo inamuonyesha Siti Binti Saadi akiwa katika mlango akizungumza na Mutrib kuhusu kujiunga na uimbaji. Kama tunavyojua kwamba Siti Binti Saadi ni mwimbaji. Kwa hiyo picha hii inamuonyeshea pale alipokuwa anataka kuanza kuimba, akizungumza mazungumzo ya kuomba na yeye kuingia katika uimbaji. Naomba watu wa mnada muendelee.
Naona picha inavutia kwa namna moja ama nyingine, na picha hii tunaianzia na thamani ya mwakilishi wa Kangaroo 4 million. 4 million TZ shilling. 4 million. Mr. Ayaz, where are you? Mr. Ayaz, yes. Double three.
Na mambo pwani
What do you want me to say? Play more. 10 million. 10 million. 10 million. The price imeweza kufikiwa kwa thamani ya milioni 10. Double Tree Hilton. Kwa
Anaweka kwenye hoteli tena
ridhaa yako Mheshimiwa Rais, turuhusu kuweza kuibariki picha yetu hii kwa Mr. Ayaz kwa thamani ya shilingi milioni 10. Mheshimiwa Rais kwa ridhaa yake ameweza kuibariki. Mr. Ayaz, could you please come forward and
Wapi? Ya wapi? Huo mlango uliotoka kwenye nyumba ungeonekana haufai kuliko hiyo picha.
Mr. Hilton ni kutoka Double Tree Hilton.
Unasikia mheshimiwa, ule mlango wa mbele mbao yake mfenesi. Sasa picha lakini ile safi kabisa.
Asante sana, na inaonekana akiwa ufukweni, na bila shaka kama tunavyojua kwamba Siti aliwahi kwenda kule India kwa ajili ya kurekodi.
Andoni
Bila shaka picha hii inamuonyesha akiwa karibu kabisa, japo jahazi halionekani na lile jahazi, maana alikwenda India kwa kutumia jahazi.
yangu mimi mbona ya kawaida.
Watu wa mnada mnaweza kuendelea.
uzuri kwamba na linaonekana jahazi la pesa za Tanzania milioni 1. Milioni 1. Na naomba kuona mkono sehemu kabla sijafika mimi mwenyewe katika meza. Watu wa shirika la bandari. Bila sitaki kuondoka. ZSTC 3.5. Shirika la bandari wanakubali? Imefika 4. Sitaki kwenda sehemu nyingine, narudi tena ZSSF. 4.5 imefikia thamani ya milioni 4.5 katika meza hii. Naondoka hapa kutoka katika shirika la ZSSF nakuja katika meza hii hapa, na nitaomba niitembeze hii mic iweze kupita tafadhali.
Ingepigwa 10.
Thamani iliyofikiwa mpaka sasa hivi ni milioni 4 na naendeleza kuipitisha mpaka niondoke katika meza hii.
Upeleke kule mbele, kuna peleka mbele.
Naomba niondoke katika meza hii
Ehe,
nifike katika meza ya upande wangu Mr. David Alua. 5 million TZ shillings, milioni 5 imefikia kwa wakati huu. Milioni 5.
sherehe ya kujenga barabara ya lami mpaka pale.
Thamani yake kwa sasa imefikia milioni 5. 5.5 million. Azam Marine. Hapa mnaniambia nimfuate haraka sana. Nimefika Alhabib. Tafadhali. Thamani yake imefikia milioni 5. 6 million. Narudi tena huku. Naona hapa zimematch. Sasa hebu tuone nani ataweza kumzidi mwenzie kete hapa. Bakie kwanza huku kwa Kilimanjaro Fast Ferries kwa 6 million.
Mheshimiwa Rais wetu, kwa ridhaa yako tunaomba uturuhusu kuweza kuibariki picha hii kwa Kilimanjaro Fast Ferries kwa thamani ya shilingi milioni 6. Hussein anakuja kuchukua picha hii kwa thamani ya shilingi milioni 6 za Kitanzania.
Asante sana Kilimanjaro Fast Ferries. Makofi kwao. Mheshimiwa viongozi, ndio tumekamilisha mnada ule, lakini karibu uweze kusema machache.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kwa ridhaa yako na heshima yako Mheshimiwa Rais, naomba niitoe picha hii tena kwako kusudi iweze kunadiwa kwa mara ya pili.
Tunaendelea na mnada.
Thamani ya picha hii imefikia milioni 6. Mkurugenzi wa Azam Marine amesema haiwezi kurejeshwa tena hapa kwa ajili ya kunadishwa tena. Sasa haya, hebu tuone sasa. Kabla mimi sijaja katika meza, nishapata message ya pili huku, lakini naomba the price still at 6 million. 6 million. Na ondoka katika eneo hili la ZTE na kutizama wapi picha yetu ile itakiwa kurudi tena huku, kwa sababu imerejeshwa na Mheshimiwa Rais ameweza kutoa ridhaa hiyo ya kuweza kurejeshwa katika mnada huu. Kwa hiyo thamani yake ni milioni 6. Thamani yake ni milioni 6 sasa hivi. Labda inawezekana ikawa 7 million. Thamani imefikia mpaka sasa ni milioni 7. Mkurugenzi wa Kilimanjaro Fast Ferries amerejesha tena kwa thamani ya milioni 7. Kwa ridhaa ya Mheshimiwa Rais, na kuomba uweze tena kuibariki picha hii kwa mkurugenzi wa Kilimanjaro Fast Ferries kwa thamani ya milioni 7.
Airudishe tena.
Ina thamani kubwa kweli kweli, na hasa ukiwa na kitu cha ukumbusho. Hii inaanza balaa ya kusoma, lakini ni chombo ambacho wengine ndio kwanza wanakiona miongoni mwa
Please show them. Tafadhali nyanyue hiyo iweze kuonekana. Kwa Kiswahili inatambulika kwa jina la santuri. It's an antique and chakale hutunzwa na chakale huwa na thamani kubwa sana. And the price that we will start with, it is 40 million. The price of the antique is 40 million. That will be we started with. So I would like to see wapi, where it can be taken. Let me check it on Mr. Ayaz, Double Tree, Hilton. The price started with 40 million. 40 million. Tafadhali naomba lizungushe hilo ili liweze kuonekana, iweze kujulikana kwa nini imeweza kuwa na thamani hiyo. It's an original and it is used for since like 100 or 200 years back.
So the price is 40 million till now. 40 million. Let me go to Mr. Brian from Penny Royal. Chakale hiki, na kwa sababu haikuweza kufikiwa pesa zaidi ya hapo, kwa ridhaa yako tunaomba tuendelee, taasisi ya Siti Binti Saadi tuendelee kuwa nayo kwa sababu thamani yake ni kubwa zaidi. Kwa ridhaa yako tunaomba turuhusu tubakie nayo sisi wenyewe hii.
Burudani iendelee na watu tunanyanyuka chakula hivi
Wakati hivi burudani zinaendelea.
Ehe, wengine wataongozwa. Utangaze kila wakati, waandishi watulie, waandishi watulie.
Kwa hiyo sasa hivi naweza kusema kwamba wakati burudani inaendelea.
Subiri volume mpaka mpaka nenda, alafu nitakuonyesha ishara. Waandishi watulie, ZBC itaje.
Burudani ikiwa inaendelea watu watanyanyuka kwa chakula, lakini
Ndio,
bado, lakini watasema bado
tutasema sisi
ndo wao bado hawajakuwa tayari.
hajakuwa tayari. Sasa tukimaliza hii nyimbo kidogo, kuna hii memo ambayo
Na
ya Mheshimiwa Rais
okay.
Zamani uliniambia kuwa mimi wako wa daima. Zamani uliniambia kuwa mimi wako wa daima. Zamani uliniambia, niambia wako wa daima. Zamani, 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 zamani uliniambia. Zamani uliniambia unanipa wasiwasi habibi, wapi wako kweli, naomba kwako nafasi azizi, nakupenda kikweli. Unanipa wasiwasi habibi, wapi wako kweli, naomba kwako nafasi azizi, nakupenda kikweli. Pendo nalishike kazi, lithabiti kweli kweli, sipati mimi nafasi, tudumu sisi wawili. Pendo nalishike kazi, lithabiti kweli Natamani pendo lako wako mimi ya habibi, kifua natua kwako ya habibi ya azizi, natamani pendo lako wako mimi ya habibi, kifua natua kwako. Zamani uliniambia, niambia wako wa daima. Zamani, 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 zamani uliniambia. Zamani uliniambia.
Marhaba, asante sana. Ni bibie huyo Mariamu Saidi akitoweka hivyo na sauti yake hiyo ya kumtoa nyoka pangoni. Kwa sauti hiyo na pamoja na wimbo huo zamani uliniambia wako wa daima, naomba makofi mengi kwake. Asante sana bibie, asante sana kundi zima la Rahatu Zamani kwa burudani hiyo nzuri kabisa usiku huu. Kabla ya kuendelea na utaratibu wa ratiba yetu, mwenzangu Makame kidogo anataka kulielezea kundi hili, na baada ya hapo tutaanza na utaratibu wa chakula. Kamati ya chakula wanatuashiria kwamba chakula kipo tayari, lakini wakati tukiwa tunaendelea na chakula, basi pia tutaendelea kupata burudani kutoka kundi hili la Rahatul Zamani, na tutaendelea na burudani zetu zile ambazo tutaendelea kuzitaja kadri tutakavyokuwa zinaendelea kuburudishwa na kundi hili. Makame, karibu uweze kulielezea kundi hili kwa ufupi, alafu tuendelee na ratiba ya chakula.
Asante sana Susan. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukweli nia si kulielezea kundi, lakini kutoka kwenye kundi kuna ujumbe ambao wanataka kuwasilisha kwako, wakachukua hatua ya kwamba wasionekane kama ni watu wale ambao wanaleta ujumbe ule kiuficho uficho, wanataka ieleweke nini hasa ambacho kiko nyuma ya pazia. Naomba nisome kama ilivyo. Mheshimiwa Rais, Rahatul Zaman imetokana na wanafunzi kutoka DCMA. Hiki ni chuo cha muziki Zanzibar. Tunashukuru kutambua mchango wa chuo hicho. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kuna masikitiko makubwa kwa kuwepo mgogoro wa muda mrefu unaoendelea chuoni hapo hadi kufikia baadhi ya walimu, wanafunzi na wafanyakazi kufikishwa katika kituo cha polisi. Hivyo basi, Mheshimiwa, wana DCMA wanakuomba ukitazame chuo cha DCMA kwa jicho la tatu na kusaidia kutatua matatizo yao ili tusiendelee kukosa burudani kama hizi kwa kizazi kijacho. Mwisho wa barua au memo. Kwa hiyo naomba muhusika twende kumkabidhi rais kilio chenu. Asante sana, kama tulivyojulishwa. Naam, asante sana. Naam. Chakula inasemekana kipo tayari, kwa hiyo wakati burudani inaendelea na nyimbo, mwenzangu Susan Kunambi, yeye ni mtaalam sana wa kuzitaja hizi nyimbo. Kwa hiyo nisikukosesheni uhondo wa nyimbo zenyewe zitakavyokuwa zinaimbwa. Susan, karibu sana.
Abdallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hatujaendelea na burudani, kamati ya chakula Utaratibu wa kuinua wageni waalikwa ungeendelea huku sisi tukiendelea na burudani. Burudani yetu ya pili katika kundi hili ni wimbo unaoitwa Kanga Mbili za Mkasi. Wimbo Kanga Mbili za Mkasi usiku huu utaimbwa na kitukuu cha Siti Binti Saadi, si mwingine bali ni Muharamu Muhammad. Karibu sana uweze kutuimbia wimbo huu Kanga Mbili za Mkasi.
Wadana dana wadana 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 dana wadana dana wadana. Aya wadana dana wadana wadana dana wadana wadana dana wadana wadana dana wadana dana wadana dana wadana. Kanga mbili za mkasi zimenikata maini, kanga mbili za mkasi zimenikata maini, mwambie Bwana afunge mlango leo asitumaini. Dana wadana dana wadana wadana dana wadana wadana dana wadana wadana dana wadana dana wadana dana wadana. Pesa zangu hizi mbili hanunua kibiriti, nimemtuma kanga kenda nunua kaniki, usiku kucha silali akili kwa kuhesabu boriti. Dana wadana dana wadana wadana dana wadana wadana dana wadana wadana dana wadana dana wadana dana wadana. Nilikuwa tabani mimi sijiwezi kwake, akanitoa thamani.